Sawa kabisa bwana. Yanga katika siku ya kesho tarehe 27 na kwenda kuendelea katika upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wenu wa mwisho mliweza kufanya performance nzuri na kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Mashujaa, na kesho mnaenda kucheza dhidi ya Dodoma. Maneno yalitokea mlipocheza na Mashujaa kwamba Mashujaa huwa wanawaachia sana.
Ya kwanza utakuwa ni mchezo mzuri. Sio Dodoma Jiji, sio mara ya kwanza kuwafunga magoli mengi na kuchukua alama tatu. Tutakwenda kucheza nao inshallah kwa uwezo wa Mungu hapo kesho. Yes. Mimi naamini tunakwenda kuchukua alama tatu kama tulivyochukua kwa watu wengine. Kwa kikosi chetu bora, sioni kama kuna timu yoyote ambayo itakuja kutusimamisha kwenye ligi yetu ya NBC. Dodoma Jiji nimewafuatilia katika mchezo wao waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons. Nilikuwepo katika uwanja wa Jamhuri juzi pale Dodoma. Nimefuatilia vizuri mchezo ule. Nimeona wana maingizo mapya, wakiwemo baadhi ya wachezaji ambao waliwatoa Tabora, umeelewa? Maingizo mapya. Kuna namba 6, wana sijui ana jina gumugumu kidogo. Huyu alitufunga hata wakati tunacheza Yanga na Tabora goli 3. Alitufunga goli la 3. Lakini bado kuna yule fullback ya kushoto nimemuona pia kwenye kikosi cha Dodoma Jiji. Lakini kuna Ali Salim na wengine wote tumewaona. Kwa namna ambavyo wamecheza, kwa jinsi nilivyowaona, wanafungika vizuri sana. Sioni timu ya kutuzuia sisi kwenye ardhi ya Tanzania. Na ukiangalia Yanga vizuri, tunakoelekea itafikia hatua tuwaombe bodi ya ligi pamoja na TFF watutafutie mpinzani ambaye atakuwa size ya uzito inaendana na sisi. Kwa mfano ukiangalia namna ambavyo tunacheza ni kama wale wacheza ngumi. Ukienda kupambana na Mzee Swai, Mzee Swai ana kilo 100, kwanza kakanyage kwenye uzito pale. Ukiwa wewe una kilo 60, Swai upambani naye. Iangalie Dar es Salaam Young Africans, uzito wake ni heavyweight. Huyu mtoto mdogo hapa ili apambane na sisi aje akanyage pale. Sasa tutakuwa tunawaonea.
Hapo unaizungumzia klabu namba 5.
Zote za ligi kuu, tutafutiwe mtu ambaye kidogo uzito wake umekwenda juu, kwa mfano kama Azam. Unaweza ukaona Azam namna ambavyo na inakuelekea tutahamishwa ligi. Bora tupelekwe hata Cairo huko Misri. Tukacheza na watu ambao uzito wao uko juu kidogo.
Ligi ya yani unaona hamna ushindani ambao mnataka nyinyi.
Hakuna ushindani kwa sababu tunakuelekea tarehe 1. Mimi nakwambia tunaona kuandika historia katika maisha ya Watanzania. Tangu Simba na Yanga zimeanzishwa, Simba anaenda kufa kifo cha mende kwa mara ya 7 mfululizo. Uone kama ni msiba huo. Tunakuelekea watu watakuwa waendi uwanjani, na nakuhakikishia Simba kifungwa kwa mara ya 7, hutakuja kuona shabiki wa Simba yoyote anakwenda kwenye mechi ya dabi.
Kwa nini sasa?
Sasa mara ya 7 inakuwa dabi tena kweli?
Timu yao sasa.
Mara 7 mfululizo? Hakuna dabi tena. Hakuna dabi.
Sawa bwana, huyo ni CAPTAIN KIZINGA, captain wa mashabiki. Mimi nataka tu nikuachie hapa mic kwa mara ya mwisho uweze kuongea maneno machache kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla.
Kwa shabiki yoyote wa Dar es Salaam Young Africans, mara nyingi mimi napenda kusema ujumbe wangu. Umeipenda Yanga kama sehemu ya furaha ya maisha yako, sehemu ya burudani, sehemu ya kukufanya wewe moyo wako utulie sehemu moja, ufurahie. Wako walio wengi ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali, ikiwa ni kugombana na familia zake, familia zao, mke pamoja na ndugu wengine kadhaa. Lakini pindi ambapo wewe una stress zako za kugombana na mpenzi wako, mke wako, ndugu yako, kaka yako, baba yako, una mawazo yaliyojaa tele. Wakati huo ukisikia Dar es Salaam Young Africans anacheza, unakwenda kutazama mchezo ule. Dakika 5 nyingi, Prince Dube kakuinua kwenye kiti unashangilia. Allan Okello kakufurahisha unafurahia. Yaani dakika 90 zinamalizika, umepata amani ya kutosha, moyo umerelax, umekaa sehemu nzuri. Wakati huo unawaza sasa kwenda nyumbani, lakini Yanga imekufanya umepata burudani. Share hiyo burudani, hebu ilipie gharama yake, lipia ada. Lipia ada yako ya wanachama. Sio tu kulipia ada. Kama wewe unajijua kwamba wewe unaipenda Yanga lakini kadi huna, ni vyema ukakate kadi yako ya wanachama. Sisi ni bora. Unaweza ukaona kuna watu wameahidiwa tarehe 5 Januari watapewa kadi zao za wanachama. Unaweza ukaona mchakato umekuwa mgumu kiasi gani, mpaka leo hii hata kadi ya chama hawana. Kadi tu ile kadi ile kuiprint kufanyaje wameshindwa. Sisi nani tusijivunie kwa sababu tupo kwenye klabu ambayo tunaweza tukalipia furaha tunazozipata. Lipia ada ndugu yangu, utanishukuru sana.
Sawa bwana, asante sana.
Asante pia.
Haya bwana, hapo alikuwa ni CAPTAIN KIZINGA, captain wa mashabiki wa Yanga, na tumepiga naye story mbili tatu, na kama ambavyo nimekuambia, hii ni 24seven Media. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu unabonyeza alama ya kengele, then una turn on notification, mambo yanakuwa safi kabisa. Lakini pia usisahau kuacha comment yako pamoja na kushare. Mimi naitwa Mia Host, nyuma ya kamera ni Bushiri. Asante na kwaheri.